Kuna namna wale wachawi wanatafuta mahali mamangu amejengewa. Pigeni magoti niwapee baraka.
Ni kichapo.
Aya, so guys,
We are here to pray.
Welcome again to this channel. Tuko hapa kwa maombi. Today is on Wednesday. Today is on Wednesday. Na imebakisha siku 7. So guys, tuko kwa harakati ya kuenda Mpeketoni. Tunasafiri leo. So guys, keep us in prayers. Tumekuja hapa tuweze kuomba mahali cool. Unajua maombi inataka place kumetulia, place hutasumbuliwa na mtu yeyote, na at least maombi yako iweze kufikia Mungu. Sio tuko hapa kuomba Mungu aweze kutuongoza mpaka Mpeketoni tuweze kufika safe, manake tunasikia sio kuzuri njiani, mabarabara zimepasuliwa na maji na lazima tena upande tena boat ndio uvuke ile side nyingine. So Mungu aweze kutuongoza tuweze kufika pale safe, tuweze kumaliza mission, tuweze kuokoa mamangu. I really love my mom and siwezi taka kitu imfanyikie. So tuko hapa, cameraman ata okay, nimesema tu acha record at least muweze kujua, muweze pia nyinyi kutuweka kwa maombi. So keep us in prayers. Thank you so much guys for the support. Mambo mengine tutajulia mbele mbele, hata kama ni chakula nini vitu kama hizo tutajulia mbele mbele. Ngoja tu sisi tuombe. Sasa kuna jambo la kusema? Okay. Mungu Baba, Mungu Roho, tunakuja mbele yako siku ya leo. Asante sana Jehova Jireh kwa kutuwezesha siku ya leo Mungu wetu. Tumeweza kuona siku ya leo Jehova Jireh. Tazama mission yenye tumewekewa Mungu wetu, ni mission yenye haiwezi ama pia si ya kimwili Jehova Jireh hii vita. Tuongoze Mungu wetu tuweze kufika Mpeketoni safe, tuweze kumaliza mission, tuweze kupambana na wao machawi, wao mapepo, tuweze kuweza kupata hayo dawa na kuweza kudestroy hiyo dawa. Tuma malaika wako kutoka mbinguni Jehova Jireh iweze kutuongoza Mungu wetu. Itupe nguvu na itupe ujasiri Jehova Jireh. Mpeketoni si place mzuri Jehova Jireh, ni security iko chini sana. Security ya huko iko chini Jehova Jireh, na watu wanauawa Mungu wetu. Tulinde, tulinde kwa kila jambo Jehova. Tupe nguvu, tupe uwezo Jehova Jireh, tuweze kumaliza hiyo mission na kuweza kuchukua dawa. Tuweze kuja kuokoa mamangu na players wao watoto wenye wamekuwa injected na hiyo virus. Na pia tuweze kuokoa Kenya mzima yenye hiyo dawa isiweze kusambaa kila mahali Mungu wetu. Ninaomba Mungu wetu uweze kutuongoza kwa haya yote Jehova. Tupee nguvu, tupee msaidizi Jehova. Tunashukuru Jehova Jireh kwa kutupea Mtume Azizi kwa kutuokoa na kutuongoza kwa kila jambo. Na tunajua Mungu wetu tunaenda kushinda. Wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Jina lako liweze kutukuzwa kila wakati Jehova Jireh. Leo tunaondoka Jehova kutoka Nairobi kwenda Mpeketoni. Tunapanda gari ya kitu yenye imetengenezwa na mikono ya binadamu Jehova Jireh. Uweze kutuongoza, uweze kutulinda Mungu wetu. Popote kitu yoyote tutakuwa tunafanya Mungu wetu uweze kutulinda. Majaribu najua itakuwa mingi, lakini Mungu wetu uweze kutupea nguvu na uwezo wa kupambana nazo Jehova Jireh. Tunaomba watu wote Jehova Jireh wenye wanatuombea Mungu wangu wetu uweze kuwabariki. Wale wote pia wameweza kutusupport kwa kila kitu, kwa financially, advices na everything Jehova Jireh uweze kuwabariki Jehova. Nyanyangu ambaye ni mama yake Mtume Azizi popote alipo Mungu wangu uweze kumlinda Jehova. Asije kafikiwa na hao wachawi Jehova Jireh Mungu wetu. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa siku ya leo. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Linda kila mmoja Mungu wetu. Tuongoze Jehova, tuongoze Mungu wetu. Hakuna aliye kama wewe Jehova Jireh. Asante Jehova Jireh kwa siku ya leo Mungu wetu. Siku ya leo ndio siku yetu ya mwisho hapa Nairobi Mungu wetu. Uweze kutuongoza. Uweze kutuongoza Jehova Jireh. Utuongoze Mungu wetu tuweze kufika salama. Tuweze kufight na kushinda hii battle Mungu wetu. Kama tulishinda kwa kujenga nyumba ya mama Mtume Azizi, niko na matumaini kwamba tutaweza kushinda pia hii vita Jehova. Asante Mungu wetu kwa siku ya leo.
Asante Jehova kwa siku ya leo. Asante kwa uhai, asante kwa nguvu. Wewe ndiye tunakuaminia Mungu wetu. Tunajua utaweza kutupa nguvu ya kushinda hii vita. Tuweze kutoka huko na safe na tuweze kufika Nairobi na kuweza kufika pia Maseno kwenda kupeleka dawa Jehova. Tuweze kutibu mamangu na plus hao watoto Jehova Jireh. Katika haya machache Mungu wetu tunasema ni asante. Amen. Sasa umeomba kweli ama unapiga tu magoti?
Sijamaliza kidogo.
Guys, sijui niwaelezeaje. Mtu keep us in prayers manake tunatoka leo sasa. Tunatoka saa moja usiku. Sasa kama Mtume Aziza kwa nyuma yako. Mtume Aziz,
Ndiyo,
karibu sana. Tulikuwa tumekuja tuombe sasa tupige, tulikuwa tumekuja kupiga sala ya mwisho manake tulikuwa tuondoke leo.
nimefurahi sana kwa kuwa mko tayari kuanza safari.
Ndio tuko tayari. Ndio tuko tayari.
Ndio maana nimekuja hapa.
Asante kwa kuja Mtume Aziz. Umekuja tunaenda na wewe.
Hapana, mtatangulia, lakini nitakuja baadaye.
So sisi tukaanze mission kwanza.
Ndiyo,
Sawa, sisi tuko tayari kufanya chochote. Bora tumeweza kuokoa watu na wazazi pia wangu.
bado niko na kazi kingine inabidi nifanye before nikuje.
Kazi gani Mtume Aziz? Tunaweza saidia kwa hiyo kazi yenye unaenda kufanya pia.
Hapana, nyinyi lazima muanze safari leo. Kuna namna wale wachawi wanatafuta mahali mamangu amejengewa.
Tena.
Ndiyo, lakini hawatafaulu. Ndio maana nabaki kwa sasa, lakini nitakuja ili niwasaidie.
Mtume Aziz, uko na kazi ngumu sana najua. Najua uko na kazi ya kuangalia mama huko na nyanyangu pia. Na pia kule place tunaenda pia unahitajika kuja kutusaidia.
Nitakuwa na nyinyi, usijali.
Tafadhali wasifikie nyanyangu tafadhali, wasifikie hapo place tulijenga.
Hawataweza, nitawazuia.
Asante Mtume Aziz.
Vile nimekuambia, nimefurahi sana mko tayari pamoja na Chisaka,
Ndio tuko tayari Mtume Aziz.
na nimekuja niwapee baraka.
Tuko tayari kupokea baraka.
Sikuwe kichapo tena.
Kabla hiyo, nataka niwaonye. Onyo la kwanza, chakula. Msiwahi au msijaribu kukula chakula chochote ambacho mmepewa na mtu msiyemjua.
Hiyo ni kazi ya Chisaka, usijaribu, sawa? Penye tunaenda si mahali pazuri.
Namna niliwaeleza mwanzoni, kwa kuwa mtapata majaribio mengi sana. Usijaribu kukula chakula chochote ambacho umepewa. Umesikia?
Ndio Mtume Aziz, umesikia.
Ndiyo mtume.
Onyo la pili, pahali pa kulala. Mjitafutie nyinyi wenyewe Mahali pa kulala. Msilale ovyo ovyo. Ati mtu amewasaidia na nyumba. Msijaribu kufanya hivyo.
Sawa Mtume Aziz.
Na chakula pia mtajitafutia.
Sawa Mtume Aziz.
Hii si jambo ndogo mnavyofikiria. Ni kazi kubwa sana na inahitaji muwe tayari.
Tuko tayari. Tuko tayari Mtume Aziz. Tuko tayari kuweza kusaidia kila mmoja hapa duniani. Hiyo virus isifikie mtu yeyote.
Remember, you have a lot of challenges ahead of you. There are very many. Kisaka, you getting me?
Yes, Mtume.
Mjikaze tupate mjikaze sana. Umesikia?
Ndio.
Nimesikia Mtume Aziz, tutajikaza tuweze kushinda hii vita.
Cha pili ni kuwa, cha tatu ni kuwa mtakutana na watu watakuja kuwasaidia. Msijaribu kuwakaribia.
Sawa Mtume Aziz.
Sawa Mtume.
Pigeni magoti niwapee baraka.
Ni kichapo.
Kwa sasa mko tayari
Asante.
kuanza safari.
Asante Mtume Aziz. Mtume Aziz, tunaweza ondoka.
Ndiyo.
Sasa kuna jambo, uko na swali?
Anko,
Ndiyo.
asante sana kwa kutubariki. Nashukuru umetupea ujasiri wa kufika huko. Twende tupambane na venye umesema. We pia ukifika huko penye unaenda ukuje pia uji take care of yourself. Mtu usije ukaumizwa. Sisi tutakuwa huko tunakungoja sana.
Asante sana kwa kunijulia hali.
Ndio. Ndio anko. Sisi tunaondoka, tunashukuru, ubaki salama. Pia sisi tutasafiri salama na Raf, na tukifika huko utajua tumefika.
Ndiyo.
Ndio, tunashukuru sana na asante sana.